Okay, moja kati ya stori kubwa tulizo nazo leo ni kuhusiana na mtoto ambaye amepata umaarufu huko barani Asia. Mtoto huyu amepewa jina la Google na wazazi wake ili awe maarufu. Moja ya mtoto wa Indonesia amepewa jina la Google na wazazi wake kwa ajili ya kupata umaarufu na bahati kama ilivyo mtandao wenyewe wa Google. Mtoto alipewa jina hilo, amepewa na baba yake na mama yake mzazi, wala hatotumia majina matatu kama ilivyo kwa binadamu wengine ambavyo wanatumia kwa jina la baba na watoto, ambaye ana miezi 4 mpaka sasa aitwaye mtoto aliyepewa jina hilo ambaye baba yake na wazazi wake hawatatumia majina matatu kama ilivyo binadamu wengine ambavyo wanatumia. Mtoto huyo ambaye ana miezi 8 kwa sasa anaitwa Ndi Saifa Saputra. Huyo ni baba yake, alisema kwenye vyombo vya habari hivyo. Wazo la kumpa mwanaye jina hilo lilikuwa tangu mke wake alipokuwa mjamzito akiwa na miezi 7 ya mtoto huyo. Kama unavyomuona mtoto huyo ni mdogo na pia ilikuwa na changamoto ya kumpa jina hilo kwa sababu alipanga kumuita majina mengi yanayohusu makampuni na vitu vya teknolojia kama vifaa vya kompyuta, Windows, iPhone, iOS. Aidha, mama yake anaitwa Ella Karin mwenye miaka 27 amesema mwanzo hakulipenda jina hilo, hatimaye alikubali kwa sababu linamaanisha kuwa ni moja kati ya mtandao unaoongozwa kwa umaarufu kutembelewa na watu wengi zaidi ulimwenguni. Mama wa mtoto huyo ameendelea kusema ana matumaini kuwa mwanaye atakuwa kiongozi wa watu wengi kama lilivyo jina la mtandao wenyewe wa Google. Mimi ni R Skies Gold Skies, nilikuwa nikuletea habari hii iliyojiri huko barani Asia, huko Indonesia, kwa mtoto kupewa jina la Google ili mradi tu awe maarufu na kufahamika. Na sasa tumeshamjua na kuwa maarufu, sasa amefahamika. Mimi ni R Skies Gold Skies, nilikuwa kuletea kile ambacho unahitaji kukifahamu zaidi kwa siku ya leo.